Ni Abdul Kambaya, afisa habari wa chama cha wananchi Cuf. Lakini nina swali langu la mwisho. Kuna tetesi ambazo zilikuwa zikienea sana mitandaoni, taarifa ambazo zilikuwa zikienea sana mitandaoni kuhusiana na Profesa Ibrahim Lipumba. Inasemekana kwamba alifanikiwa kwenda Nairobi kwa ajili ya kwenda kumuona Mheshimiwa Tundu Lisu, lakini kwa bahati mbaya kabisa Tundu Lisu alikataa kuonana na Profesa Lipumba. Kwa hiyo nipo na Abdul Kambaya, nataka nifahamu, is it true, ni kweli hizi taarifa ama ni taarifa tu ambazo zilikuwa zikienea mitandaoni?
Ni ujinga tu, maana Lissu mwenyewe juzi ameongea na vyombo vya habari, hilo sio moja katika aliyoyaongea. Amewalaumu watu ambao hawakwenda kumtazama. Alizungumza watumishi wa bunge, spika wa bunge, naibu spika wa bunge, akazungumzia pia hata katibu wa bunge akwenda. Kama hili lingekuwepo angetopwa hapo. Hata hivyo alikuja mtu fulani nilikataa. Tundu Lisu ni Mtanzania, lakini sio so special kiasi hicho wanachofikiria Watanzania wengi kwamba kila mtu atatamani aende akamtazame Lissu. Hapana, ni Mtanzania wa kawaida tu, ni mwanasiasa wa kawaida. Wanaokwenda kumuona wanakwenda kumuona, ambao hawajaenda kumuona hawajaenda kumuona, si tatizo na wala hakuna, yani sidhani, sifikirii kama Profesa Lipumba yani kwamba alikuwa na ulazima sana lazima akamuone Lissu.
Kwa hiyo hakwenda kumuona.
Hakwenda kumuona, alafu Lissu akakataa kuonwa na Profesa Lipumba. Pia hiyo sidhani kwa mwanasiasa kama Lissu angefanya kitendo kama hicho, kwa sababu mimi najiuliza accusation kubwa za Chadema hata Lissu mwenyewe ukizitazama ziko dhidi ya serikali. Kiongozi wa pili wa serikali kaenda kumuona na Lissu hakumkataa Mama Samia Suluhu, akaenda akazungumza naye vizuri na akampa salamu za Mheshimiwa Rais. Sasa itakuwaje kama kweli Profesa Lipumba angekwenda pale alafu ingekuja akili hiyo kwa Lissu akamkataa? Sifikiri, ni siasa za kitoto, propaganda za kitoto, lakini sifikiri kama Lissu angeweza kufanya hivyo. Pia sifikiri kama Profesa Lipumba alikuwa na fikra za kwenda kumtazama Lissu.
Niseme tu kitu kimoja, kama nilivyotuma salamu zangu kwa waheshimiwa, nahitaji kusaidiwa, ndio maana nimesema ukweli. Nina mapungufu katika mwili, kwa hiyo upungufu wangu usiwe sababu ya mimi kutokusimama nikashindwa kufanya chochote. Naamini kwa kusaidiwa au kwa msaada wowote kutoka kwenu, basi utaweza kunifanya mimi nisimame, niendelee kuihudumia jamii na familia yangu pia. Kwa hiyo kikubwa ninachotaka mimi ni kusimama na kuendelea kutembea na kuendelea kufanya kazi zangu kama kawaida, yani niwe uhuru na maisha yangu, nisiwe mtu mwenye maumivu au mwenye mateso kama haya. Kwa hiyo mwenye chochote, mwenye mawazo yoyote na mwenye msaada wowote, basi anaweza kunifesi mwenyewe, anaweza kuja nyumbani kwetu, anaweza kunisaidia na anaweza kuongea naye. Namba yangu ni Voda 0768 0768 666 113.
Shida ni mazoea na raha ni mpito. Shida ambayo inayomkuta mwenzako leo, basi amini hata kesho inaweza kakurudia pia wewe na ikakukuta pia, na ukahitaji support kama ambayo anahitaji Wastara leo. Kwa hiyo tumsupport Wastara kupitia namba hizo ambazo pia zinapita hapo chini sasa hivi, na mwenyewe pia amezimention.
Nimepoteza mboni yangu, ni adhabu kubwa